Wahenga wanasema kabla hujafa hujaumbika. Kauli hii inatufikisha moja kwa moja nyumbani kwa mzee Mohamed Mfaume, mkazi wa mtaa wa Mtangashari kwenye kata hii ya Jangwani hapa Mikindani. Na tumekuja kumtembelea ama kutembelea familia yake. Pia ni baba wa watoto wanne na mke mmoja. Mzee huyo amekumbwa na ugonjwa ambao haujulikani kwa upande wake, miguu yake haikunjui, imejikunja moja kwa moja. Na akitaka kuhudumiwa kwa chochote anabebwa tu na mtoto wake wa kiume au mke wake kwa ajili ya kuweza kumpa huduma mbalimbali ambazo anaweza akazihitaji, ikiwa ni pamoja na kwenda maliwatoni ama chooni. Tumefika hapa kwa ajili ya kuweza kupata undani wa tatizo lake hasa ni nini, kwa sababu alikuwa anafanya shughuli zake za uvuvi na anaendelea kama kawaida kuitunza familia yake, lakini kwa sasa hivi hali imekuwa tofauti. Jina langu naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Sisi ni watu wa field.
Nasumbuliwa na miguu, kwa maana haikunji, hainyooki wala nini. Kwa maana wala siwezi hata kutembea hapa ninaposema hapa, ni hivi kanjo hivi hivi. Naumia tu, na mpaka jana nimekwenda mguu umevunjika ndani kwa ndani, unaona umelengea namna hii. Ulianza kama upepo fulani hivi. Basi kufika nyumbani hapa, basi kutoka tena kama walinifanya kitu fulani hivi barabarani. Na ilinianza stand pale Mikindani pale. Alafu na vile vile na ugonjwa wa mshipa kwa kushuka. Nimenasa, wanisaidie Waislamu wenzangu na wasiokuwa Waislamu, naomba wanisaidie.
Tunahangaika naye sehemu mbalimbali, lakini bado hatujapata ufumbuzi, changamoto ni nini, na tunashindwa sehemu zingine kwa sababu ya kipato chetu ni cha hali ya chini sana. Kwa sababu ukiangalia ana watoto wanne na mimi ni mtoto wa pili. Ni lazimu kukatisha masomo yangu na nilikuwa nasoma Kibaha, lakini kutokana na hali ya mzee nimesitisha na nimekuja kumuuguza, na mimi sasa hivi nimekuwa ni kama baba wa familia au mama wa familia. Na kama unavyomuona upande wa kushoto wangu kuna mama yangu mzazi na upande wa kulia kuna mdogo wangu, na yeye yupo darasa la 6 mwaka huu. Na nikichoomba kwamba hawezi kusaidiwa mzee wangu kutokana na hali aliyokuwa nayo.
Watu wengi wenye kipato cha chini wanapoteza maisha kwa sababu tu ya kukosa uwezo wa kupata fedha ya kuwasaidia kuweza kupata matibabu ya mambo ambayo yanawasumbua. Mmoja kati ya watu ambao wana kipato cha chini ni mzee wetu huyu ambaye tumeona harakati ambazo anapitia na hali yake jinsi ilivyo. Hajapatiwa matibabu ya mguu umevunjika, lakini pia hata kwenye ile hali ambayo anayo kwa sasa hivi ameshindwa kupata matibabu hospitali kwa sababu tu hana fedha ya kuweza kulipia na kuweza kumsaidia kupata msaada kama alivyozungumza yeye mwenyewe. Hapa kulia kwangu ni mtoto wake, lakini pia niko na mke wake, lakini pia kuna watoto wengine ambao wote wanamtegemea huyu mzee. Tunachokiomba kikubwa ni msaada kutoka kwako. Kuna leo, kuna kesho. Ukitoa leo unajiwekea akiba yako kesho kwa Mwenyezi Mungu. Sio kwamba unatupa, lakini unaitunza. Hivyo basi kama unaguswa na hili, ni kuombe kutuma chochote kupitia kwenye namba hiyo hapo chini ambayo unaiona hapo. Kupitia kwenye namba hiyo moja kwa moja kila ambacho utakituma kitamfikia moja kwa moja muhusika. Jina langu naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Asante na kwaheri.